Hello watazamaji wangu wa Mbwile JTV, langu jina naitwa Baraka Richard, na leo tuko katika mazingira fulani hivi kama unavyoweza kuyaona, yamekaa yametulia vizuri, ni mitaa fulani ya beach hivi. Kama unavyofahamu vijana tunapenda kuja kutalii mazingira haya hapa, lakini leo katika darasa huru tutakuwa na mgeni ambaye yuko pembeni yangu hapa tukizungumza mambo mawili matatu katika kipengele cha vijana kuchangamkia fursa ambazo ziko katika mazingira ambayo yanawazunguka. Amefunguka kwenye akili zake na kuchangamkia fursa ambazo zinapatikana katika mazingira haya hapa. Brother, karibu sana.
Asante.
Pengine utatamani kumfahamu huyu ni nani na anajihusisha na nini? Pengine labda brother, ungewaambia Watanzania wewe ni nani na unajihusisha na nini? Hivyo.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Peter Tulo Ndambo. Mimi najihusisha na mambo ya beach huku, kukodisha nguo, kuhifadhi vitu na hata kufundisha watu kuogelea vile vile. Yeah. Nipo huko muda mrefu na hapo. Mambo yangu yote ni beach, kuhusu beach hapa hapa. Hata kuwasaidia watu ambao wanashindwa kuogelea au watu wanataka kuzama napo huwa nao tunawasaidia mbalimbali.
Okay. Kwa hiyo umesema kwamba unajihusisha na mambo ambayo yanapatikana katika fukwe hizi za bahari.
Yeah.
Labda pengine ungetupa background yako ili tuweze kukufahamu zaidi katika tasnia nzima ya mambo ya bahari ili watu wakufahamu kama kijana.
Yeah, okay. Tasnia tuseme kwamba tangia mdogo tuseme nilikuwa napenda sana ni maeneo ufukweni. Hata tangu nilivyokuwa nilikuwa napenda sana kuogelea jinsi mambo mengi. Na hata hizi kuogelea nimejifunza sehemu nyingi. Na huwa napenda na nimeangalia sana sehemu nyingi. Ndio maana mimi kama nimefika hatua nikasema ngoja mimi mambo yangu nikafanyia yote bahari. Beach. Yeah.
Hiyo ndio background yako, sio? Na umetueleza kwamba kwenye habari ya bichi na vitu vingine ambavyo vinapatikana katika mazingira hayo, unawafundisha watu kuogelea na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pengine vijana wengine ambao wanakutazama labda ni ndugu zako ambao umewazidi umri, ambao wamekuzidi umri kwenye lika hii ya vijana, pengine ungefahamu zaidi kuhusu wewe kwenye hii industry ya mambo ya fukweni, yani wafahamu zaidi.
Okay. Mambo ya fukweni yana mambo mengi. Cha kwanza ni vitu mbalimbali vinapatikana huko. Napo sio tu kama mtu anakuja kuogelea tu, napo mtu anakuja kuona vitu tofauti tofauti vingi. Kwa sababu hata huko watu wanakuja kwa sababu ya kwenda Sinda, visiwani. Yeah. Kuna boti, kuna samaki tofauti tofauti ambao wanapatikana huko. Kwa hiyo mtu anapokuja, mtu wengine wanakuja kwa ajili ya kuogelea tu. Hawajui faida ya kuja huko. Na hapo sio mpaka kwambia baba daktari nenda ufukweni ukatembea ufukweni. Wakwambia mchango ufukweni hapo ni dawa tosha katika mwili wa binadamu. Hata mfano, simchukulie mfano wale watu walio paralyzed. Wengi wanashauriwa sana waje ufukweni. Yeah. Kwa nini waje ufukweni? Kwa sababu nao ni tiba tosha. Wewe ukijifikia dakika 5, dakika 15 umeingiza kitu chochote katika mwili wako. Yeah.
Hizi ndio faida ambazo zinapatikana kwenye mazingira haya ambayo yanapatikana beach, sio?
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kilikusukuma sana kuingia huku? Nataka sasa tufahamu kwa nini yani uliingia huku kwenye mambo ya fukwe, yani bahari kwa ujumla.
Kwa sababu ni kitu kimoja ambacho nilikuwa nakipenda sana katika maisha yangu.
Ndio.
Napo nahisi napo Mungu analisikia kilio changu, ndio maana
Pamoja na kwamba ulikuwa unapenda tangia huko mdogo, si ndio hivyo?
yeah.
Tunataka tufahamu yani kuna kitu gani ambacho kimejificha huku baharini. Kwani ukakimbia sana baharini ukasema kwa nini labda usiingie baharini, nikasema nikachukue bodaboda, nichukue bajaji au nichukue gari nikafanya Uber kama vijana wengine, nikasema hapana, ngoja mimi niangalie upande wa beach kidogo.
Unajua wengi wanaona labda ufukweni labda ni sehemu kidogo ambayo ufukweni, yani ukifuatilia ufukwe ama ufukwe popote unapoenda ufukweni ni una fursa nyingi sana ambazo zitakukimu wewe kama wewe, zitakusaidia kama wewe tofauti tofauti. Sio mpaka mtu nichukue bodaboda kwamba ni ufukweni peke yake tu kuna vitu vingi. Hii yenyewe ni fursa tosha kwamba nikodisha nguo. Kiangalia mpaka mtu aje na nguo zake, wengine wanakuja hawana nguo, hawana nini. Wapo wanakuja tu hawana hajui kuogelea, utaona tu wamekaa pembeni. Sasa tunajitolea sisi wenyewe nenda.
Nawafundisha.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na unanufaikaje na yani nizungumze faida ambayo unaipata kulingana na hii kazi ambayo unaifanya huku kwenu?
Okay. Kwa sababu nakutana na tofauti, cha kwanza faida yake huwa nakutana na tofauti tofauti.
Tofauti tofauti, na bado tunazidi kuchukua idea za watu. Because nahisi mwezi uliopita, miezi iliyopita miwili nyuma, nilikutana na wazungu ambao na wenyewe walikuwa wanataka watengeneze project na tuliongea nao hapa. Siku kwa tumeongea nao safi, wanataka watengeneze project jifunze zaidi. Bado tayari hiyo ni fursa tosha, kwa sababu tayari unazidi kuingiza idea.
Fursa tosha. Okay. Sawa sawa. Labda watu ambao wanakuzunguka, ndugu jamaa na marafiki, wananufaikanaje? Yaani wanapataje faida kwenye hii kazi ambayo wewe unaifanya?
Okay. Huwa nasaidia vitu mbalimbali tu, kwamba bidhaa zingine nasaidia kidogo ambayo nakipata na mimi.
Okay.
Yeah.
Hicho ambacho tulikuwa nataka tufahamu pia kwa kipengele hicho hapo. Ukiachana nje na kwamba wewe ni unahusika na mambo ya fukwe, kuwafundisha watu kuogelea na kutoa huduma ya kukodisha nguo za kuogelea na vitu vingine vingine, labda pengine tungefahamu level ya elimu ya kwako.
Okay. Elimu yangu mimi ni ya chuo na nimesha diploma chuo cha UDSM. Yeah, chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Cha Dar es Salaam. Sawa.
Yeah.
Umechukua, ulikuwa umesomea mambo gani?
Na mambo ya IT ambayo ni ya Information Technology.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Mbwile JTV, huyu ni mmoja wa vijana, sio kijana, miongoni mwa vijana ambao wanapatikana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ijapokuwa ni ana elimu yake nzuri kabisa ya mambo ya IT katika chuo cha Dar es Salaam, lakini bado ameamua kujikita katika mambo ya fukwe na bahari. Labda pengine tungekuwa bado tuna vitu vingi vya kuendelea kumuuliza katika ile darasa huru, ili aweze kuwapa mwanga vijana wengine ambao akili zao bado zimeganda, wameshindwa kutumia fursa ambazo zinapatikana katika mazingira ambayo wako nayo. Labda pengine ungetuambia labda changamoto ambazo unakutana nazo katika kazi yako hii ya ukiwa fukweni, changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Okay. Changamoto za ufukweni ni nyingi kwa sababu nakutana watu wengi.
Yeah.
Kwanza kuna watu wanafariki ambao sio kuogelea wenyewe.
Yeah.
Hiyo changamoto ya kwanza katika ufuko unapatikana sana. Sio ufuko huu tu, ufuko wote. Kwa unaweza kaa huku unasaidia wengine, lakini bado una sehemu tofauti tofauti, kuna sehemu mtu anazama, mtu seme nichukue tu sema tu nahisi wiki tatu zilizopita mtu alifia upande wa South Beach ya kule. Ya nahisi ni hiyo hiyo, mtu asiyojua kuogelea anafuata watu wanajua kuogelea maji ya mbali. Na mtu ukielimisha kuhusu haya maboya, mtu anakuambia anaona kama, na bado tunapata changamoto za wanawake kwamba huwa wanasema kwamba wanabakwa katika maji,
Yeah.
lakini ukiangalia wenyewe huwa wanataka maboya ya bure.
Okay.
Ukiambia bwana hili 1000, mtu bwana nitapata la bure kule. Mwisho inatokea nini? Hiyo ni changamoto moja ambayo baadaye hiyo kesi inakuja kwetu sisi ambao tunakodisha maboya, tunahifadhi vitu vya watu. Hiyo ni changamoto moja kubwa sababu bado inasumbua sana katika fukwe nyingi za bahari.
Hizo ndo miongoni mwa changamoto ambazo
Hizo ni kubwa sana, bado tunazidi kupigana nazo.
okay, kama umezungumza kwa habari ya wale ambao wanakuja kuogelea hawajui kuogelea, wanafuata watu ambao wanajua kuogelea kwenye maji marefu, wakuta wanakufa, si ndio hivyo?
Ndio
Okay. Na pengine labda unaona ni nini ambacho kinaweza kikasaidia kuondokana na hizi changamoto ambazo zinakuwa zinatokea katika fukwe?
changamoto kwa huku inahitaji kwanza ni elimu kubwa. Inabidi kwanza walete hawa tuseme Msalaba Mwekundu, Red Cross, wale watoe elimu kuhusu bahari na kuhusu haya hivi vitu jinsi ya kuvitumia.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na hata ufundishaji uwepo. Wakishatoa ile elimu yenyewe ufundishaji kuhusu kuogelea na jinsi ya kidogo, na changamoto hiyo kidogo tunaweza tukaipunguza, ikapungua.
Okay. Kwa nataka yaani kikubwa ni elimu, si ndio hivyo?
Yeah, kubwa ni elimu.
Watu watakapokuwa wamepata elimu itawasaidia.
Yeah.
Okay, basi hiyo ilikaa vizuri sana. Okay, mpenzi mtazamaji wa Mbwile JTV, na leo katika darasa huru ndio hayo ambayo tulikuwa tunajifunza leo, mengi ambayo yanapatikana katika fukwe hizi za bahari ya Dar es Salaam. Na Waswahili wanasema kwamba penye nia huwa pana njia. Ukiwa kama kijana, hakikisha kwamba unakuwa na namna ya kusubutu ili uweze kufika pale ambako unataka kufika. Brother, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako mzuri kabisa, tumefurahi na tuna enjoy mazingira mazuri kabisa tulivu ya beach haya.
Okay, asante sana. Ndio.
Na umetufundisha mengi tukiwa kama vijana kwamba tusiangalie tu elimu ambayo tuko nayo, kwamba tunaweza tukafanya vitu vingi kwenye mazingira ambayo tuko nayo. Mimi nikupe pongezi sana, ni mwanafunzi ambaye tayari umeshahitimu, lakini bado ukasema hapana, sitaki kuangalia sana ajira, ngoja nijiajiri. Ni kitu kikubwa sana na umewapa mwangaza vijana wengine ambao wengine wameshamaliza chuo au wengine wanakaribia kumaliza chuo. Wasitegemee sana kuajiriwa, ila ni kutengeneza ajira kwenye mazingira ambayo wako nayo. Shukrani sana brother, big up sana.
Asante sana, karibuni tena.
Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati, hatuna la ziada, tunakuwa tuna sign out ili kuendelea na program nyingine za Mbwile J TV. Langu jina naitwa Baraka Richard, lakini usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok kwa jina la Mbwile J Media. Utakuwa watazamaji wetu wa Mbwile J TV, na ni wakati mwingine tumerudi tena tukiwa katika mitaa ile ile ya beach, na sasa ni nyakati za usiku kama vile ambavyo kwenye background yangu kunaonekana. Tunatamani tuendelee kumuuliza kijana mwenzetu ambaye anajishughulisha na issue nzima ya huku beach. Sasa ni wakati wa usiku, tunataka tufahamu huwa anajishughulisha na nini nyakati kama hizi usiku akiwa beach. Brother, mambo vipi tena?
Safi, karibuni tena watazamaji.
Nadhani tumekuwa na muda mzuri wa mida ile ya mchana na sasa ni usiku kidogo.
Ndio.
Pengine labda ungewaambia watazamaji wa Mbwile J TV wakati wa usiku unajishughulisha na nini hasa ukiwa beach?
Okay. Ikifika usiku mida kama hii tuseme, huwa najiandaa kuondoka, huwa naweka vitu vyangu sawa, ambao ni maboya, nguo, kila kitu ambao vinahusika na ofisi yangu lazima nivirudishe katika hali inayotakiwa, sehemu salama, ili nijue kesho naamkaje na anzaje kesho.
Yeah.
Ya kama hivyo mlivyonikuta, kama nasi mjanikuta, mlinikuta mwishoni, na nilikuwa napanga vitu vyangu naweka sawa vyote, kama ni nguo naweka sehemu yake inatakiwa, maboya sehemu yake inatakiwa, kila kitu lazima kiweke sawa ili kesho ninavyokuja nianze niweke mambo nijue yote yako sehemu salama.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa ajili ya kujiandaa kwenda nyumbani kupumzika kwa ajili ya kesho.
Okay. Sawa sawa. Waswahili wanasema kwamba mchana ni wakati wa kufanya kazi na jioni ni wakati wa mahesabu. Nadhani utakuwa umeelewa, huu ni wakati wa mahesabu, anaweka vitu vyake vizuri. Wakati akimaliza kuweka vitu vyake vizuri, anaingia kwenye pochi yake, anaangalia nimeingiza kiasi gani kwa siku. Big up sana kwako bro, kwa sababu unawakilisha miongoni mwa vijana wanaopatikana kwenye taifa la Tanzania waamke katika fikra zao waweze kufanya vitu vikubwa sana. Lakini vipi, ishawahi kutokea unakaribia kufunga mzigo kwamba niondoke, alafu wateja wakaja kwamba nataka kuingia sasa hivi usiku, akaomba maboya au nguo, ishawahi kutokea?
Niseme inatokea mara kibao, lakini kwa sheria huku beach, kwa sheria ambayo imewekwa huku beach uruhusiwi, ambao mwisho ni saa 12:30, na huwa lazima tutegemee sheria.
Yeah. Okay.
Endapo utaenda kinyume napo lazima utachukuliwa sheria popote, lazima utafikisha katika sheria ambayo inayotakiwa.
Na mfano labda amekuwekea mzigo mezani, anamwambia bana, mimi na kiasi fulani hivi, hebu nataka niingie kidogo nioge.
Sawa, lakini kwa sheria itakiwi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tunaongozwa na sheria ambazo zimewekwa.
Yeah, huku tunakwenda nenda kwa sheria huku beach.
Okay.
Yeah.
Labda mfano mimi nakwambia bana, mimi nataka niingie sasa hivi. Tunafanyaje? Unanisaidia jamani, nimechelewa kwenye mizunguko, nataka sasa hivi niingie beach, hebu niazime vifaa vyako.
Inategemea sasa, itabidi mimi sasa kwanza ubeba wewe, inabidi kwamba kwa lazima niongee na mkubwa mkubwa yote wa huku anaosimamia beach, viongozi wetu, viongozi wetu.
Yeah. Wanaosimamia beach, okay. Sawa sawa.
Yeah.
Ambao ndio unaweza kukupa ruhusa au akwambia hapana kwa muda huu.
Au hapana, kwa muda huu hapana.
Labda pengine unaona kwa nini sio salama sana kwa watu kuingia muda kama huu kuogelea.
Kwa sababu naweza kusema jambo moja tu. Nisongee mambo jambo lake moja tu. Kwamba unaweza ukafa huko mimi nisikuone.
Okay.
Kwa sababu mtu anatamani kwenda maji ya mbali kwamba ujipime kama usiku usionekane na watu.
Yeah. Yeah.
Je, utapofia kule utapozidiwa maji ya juu. Na kumbuka unapopiga hata upiga kelele ukiwa maji ya juu huwezi kusikika.
Okay.
Hiyo ni siku zote ilivyo.
Okay.
Kwa ndio maana wanakataza kuingia mtu usiku kuogelea.
Sawa sawa.
Na endapo utakutwa lazima utachukuliwa sheria.
Okay.
Yeah.
Big up sana kwako bro, kwa sababu unawakilisha miongoni mwa vijana wanaopatikana kwenye taifa la Tanzania waamke katika fikra zao waweze kufanya vitu vikubwa sana. Ulikuwa nami Baraka Richard wa Mbwile J TV, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu YouTube, TikTok pamoja na Instagram. Usisahau kulike na kushare. Big up sana.